Kwa hiyo mtumishi wa Mungu hataki kuongea vitu vya kawaida, anatakiwa kuongea vitu ambavyo si vya kibinadamu. Naelewa vizuri? Hilo ni la kwanza. Kwa hiyo mtu atapataje malaika? Father, I pray in Jesus name. Aondoke na malaika mtu huyo. Naelewa vizuri? Kwa sababu ni kitu ambacho kimekataliwa, ni kitu ambacho kimepingwa. Mwingine kuna mtu yuko Mwanza aliniambia, Prophet, nimekufuatilia miaka 4. Napanda ndege na kuja sasa. Unaelewa vizuri? Kwa nini? Kwa sababu ni kitu kipya, mtu anafikiria malaika. Kwa sio damu ya Yesu inatulinda, kwa ni malaika. Okay, hivi vitu kama hivyo. Sasa tukija katika swala la pili la huyo msomi
Anaitwa Daniel Mwankema, mwanatheolojia.
mwanatheolojia, mimi nimshukuru kwa hiyo ofa alionipa, lakini moja ya vitu ambavyo nimevikwepa na sivifanyi ni repetition competition. Katika namna yoyote, yani huo ni moja ya wito wangu. Usisahau wako watu wengi sana ambao wametamani kufanya midahalo na mimi. Imani sio midahalo kaka. Wewe uliye Muislamu usijione mjanja kuzaliwa Muislamu. Umejikuta tu upo ndani ya familia ya Kiislamu. Na wewe uliyeko Mkristo usijione mjanja kuwa Mkristo. Umejikuta ndani ya familia ya Kikristo. Kwa hiyo usimwone mwenzio adui, usimwone mwenzio afai. Na msemo wangu, asiyefaa leo atafaa kesho. Unaelewa vizuri? Hatupo kufanana na wala huduma hazifanani. Unaona? Kwa sababu nitamwita yeye, tutakaa kwenye meza tutaanza wewe, hatutafika mwafaka. Unajua kuna watu ubishi ndio elimu yao. Unaelewa? Sasa unawezaje kumshinda mtu kama huyo? Unaona vizuri? Kwa hiyo mimi namshukuru sana, nashukuru kwa wito wake, lakini mimi huwa sifanyi midahalo. Lakini nakubali kuonywa. Nakubali kuelezwa, nakubali kushauriwa. Na hata akitaka namba yangu naweza nikampa, akaja kanisani au ofisini tukakaa chini akanipa elimu anayotaka kunipa, lakini sio kubishana. Mimi siwezi kubishania dini. Dini ni upendo. Ukiamua kuifuata unaifuata, ukiamua kuiacha unaiacha.
Okay, dini ni upendo mtumishi, na wewe ni miongoni mwa watumishi ambao wana mwanamke mrembo, lakini nilikuwa nataka kujua kwamba
Umejuaje wewe jamaa wewe bwana?
Prophet, anajua unagusa maisha ya watu. Kwa sababu unagusa maisha ya watu, lazima kuna namna fulani watu watakuwa wanakufuatilia baadhi ya mambo yako, sio kwa nia mbaya, lakini wewe ni miongoni mwa watumishi wa Mungu ambao mnasifiwa kwamba una mwanamke mrembo, na mimi nilikuwa nataka kujua kwamba combination yako wewe na watumishi wengine kama kina Mwamposa, kina Gwajima, mkikutana huoga mnazungumzaga nini sana sana, na wao wanazungumzia vipi huduma yako?
Mimi sijawahi kukutana nao kwa kweli, kwa maana ya kuzungumza. Kwa mfano kama Mwamposa tushawahi kuzungumza, kuna siku tuliitwa na mkurugenzi wa CRDB. Tulikuwa kuna program ilikuwa inazinduliwa pale ya CRDB Sadaka. Kwa hiyo tuliitwa pale kama viongozi wa dini na mimi nilishiriki. Kwa hiyo tulifika pale, kukawa na waandishi wa habari nje, tukawa tunahojiwa. Kwa hiyo tulisalimiana tu vizuri, nikamsalimia naye akanisalimia. Na kuona bwana, nikamwambia nashukuru na mimi nakuona. Ikawa tu hivyo peace. Ni watu tu wanatugombanisha kwenye mitandao ya kijamii, wanaweka picha yangu YouTube hapa, wanaweka hapa IPM ampasua. Nimempasuaje?
Prophet, umezungumza mengi sana lakini Prophet, umezungumza mengi sana lakini
Mimi nawaheshimu watumishi wa Mungu wote. Yaani mimi si hivyo yani.
Kuna swali limebaki hapa. Wewe umesema unapenda kufuatiliwa na wanaume, lakini jamaa kagusia una mwanamke mrembo. Umewezaje kumaintain hiyo? Kwa sababu unafuatiliwa na wanaume alafu unamiliki mwanamke mrembo.
Sasa mwanamke mrembo, mwanamke mrembo ni yule ambaye wewe unamuona. Unaelewa vizuri? Yaani uzuri wa mwanamke ni namna ambavyo wewe unamuona. Mimi nashukuru ndugu mwandishi wa habari kwa kumuona ni mrembo. Lakini baada ya interview hii nitakuona baadaye unieleze kiundani urembo upi Sababu kuna urembo mimi naujua, hata kama na yeye anaujua atatakiwa anielezee kaujuaje.
Urembo.
Na umesema nafanya mazoezi, kwa hiyo ujiandae.
Au unamhofia mwandishi wa habari?
Hapana, sibofi.
maliza hapo tu.
Prophet bwana, mimi naitwa Amos kutoka Manara TV.
Ndio.
Mi swali langu ni kwamba miezi ya nyuma kama miwili mmoja hivi na nusu, kuna clip yako moja imekuwa ikizagaa karibia mitandao yote ya kijamii, TikTok, Facebook, sijui Instagram. Kuna moja kati ya mafundisho yako nadhani sijajua ulidokeza kwenye mafundisho yako kwa wanazungumzia kuhusu mwanaume kukaa nyumbani, akawa anaangalia tamthilia kwamba anajua kila channel yenye tamthilia anajua. Na maoni ya watu kwenye comments wakawa wanasema mbona kama mtumishi anaingilia fani za watu, kama yani wakaona kama ulikuwa unawachafua watu wa Bongo Movie. Una lipi la kusema?
Mimi katika mafundisho yangu na focus sana watu wafanye kazi, watu wapambane, watu wamwage jasho. Hakuna cha bure duniani kaka. Unaelewa vizuri?
Sasa kwenye mafundisho ndo hizo clip, yani mtu anakata, anarusha. Unaelewa vizuri. Sasa niliposema vijana kuangalia movie, sikusema kwamba watu wasiangalie movie. Ndio maana mwishoni wa ile clip unasema angalia movie ya Arnold Schwarzenegger, maliza, amka, ondoka, kapige kazi. Unaona wewe kitu kama hivyo. Lakini huwezi kuwa mtoto wa kiume kaka ukakaa asubuhi mpaka jioni, yani huna kazi ya kufanya, unaangalia movie. Yaani huwezi kuwa mtoto wa kiume umetegesha tu miguu sebleni, unaangalia series ya miaka mitatu. Isidingo toke naanza mpaka leo unaijua kila kona. Yaani utafanya saa ngapi kazi? Utapambana saa ngapi katika maisha? Kwa hiyo ilikuwa ni lengo la kutaka tu kumunyanyua mtoto, na huwezi kuamini. Next Sunday alikuja kijana kutoka Bunju B. Akanambia Prophet, yani nilipoona ile clip nilinyanyuka nikamwacha wife nikaondoka. Kwa hiyo kuna kitu mtu akikisikia kinafanyaje? Kinamwamsha, ah, kumbe nimelala. Nafanya nini nyumbani hapa? Ngoja nikapambane. Kwa hiyo ilikuwa ni lengo tu la kutaka kuwafanya vijana wapambane katika maisha na sio kwamba wasiangalie. Unaweza ukaangalia bongo movie, unaweza ukaangalia movie, unaweza ukaangalia, kwa mfano mimi napenda kuangalia investigation, ile channel ya investigation. Napenda movie zenye akili. Wewe unapenda kuangalia vitu kama hivyo. Movie za mission naangalia hata mimi. Lakini sio asubuhi mpaka jioni, miezi miwili unafuatilia, yani huna kazi ya kufanya. Hiyo ndo ilikuwa ni dhana yangu au dhamira yangu.
Kwa hiyo haikuwa kwa ubaya.
Haikuwa kwa ubaya.
Prophet na mwisho hapa.
Na swali moja hapa kuhusiana na unazungumza sana na vijana, lakini sasa hivi kuna tendency ya wasanii kama Zuchu na yule msichana mwingine wanagombea mwanaume, na wewe unawafundisha vijana kuhusiana na swala ya mahusiano na ndoa. Ili una maoni gani?
Maoni ni kwamba ukiwa mtoto wa kiume utakiwe mwanamke akwambia no, elewa. Utakiwe kulazimisha mapenzi. Mahusiano sio ya kulazimisha. Haijalishi ni mtu wa namna gani, haijalishi ni mtu wa aina gani. Mwanamke akishakwambia tu no, elewa. Na kikubwa katika maisha, tafuta tu hela, tafuteni tu hela. Muwe na maisha mazuri. Kwa sababu mimi hata wewe mwanamke ninasema ni mzuri kwangu, nilimpata kama bahati nasibu. Kwanza sikuamini kama angeni accept kwa wakati huo ambao sio IPM. Unaona bwana? Kwa sababu nilikuwa nalala chini, ndo nimeanza mimi nalala chini kabisa. Unaona bwana? Lakini alini accept na yeye alikuwa yuko, yeye ndo alikuwa tisa na viduka nini anafanya, aenda China anafanya biashara. Mimi nilikuwa sina kabisa. 5,000 ilikuwa ni muujiza kwangu. Kwa hiyo alini accept kama jinsi nilivyokuwa. Ndio maana mimi huwa nampenda sana na ukimketa tu masiara na la vizuri eh. Swala la mwisho.
Prophet, mwisho wa siku ni tarehe 18, 19 na 20. Nadhani tumeongea mengi sana, lakini point muhimu ni tukio.
Ndio.
Labda una chochote cha kuzungumza na Watanzania kuelekea hizo tarehe za kuchinja,
Chochote cha kuzungumza na Watanzania, wasiogope kutoa sadaka. Unaelewa vizuri. Sadaka hali mchungaji zote. Hatakiwi kula mchungaji zote. Yaani kuna neno moja gumu naweza nikalizungumza hapa. Watu hawatakiwi, yani Mungu hataki sadaka. Labda niseme hivyo. Unaelewa vizuri. Mungu hataki sadaka. Ni maneno magumu. Mungu hataki sadaka.
ambaye atakuwa tayari kutoa ng'ombe labda mbuzi kuleta kama sadaka ifanyike pia.
Sio lazima alete kwangu. Anaweza akafanya yeye na familia yake. Kwa sababu mimi sina mahali pa kuwakusanya Watanzania wote waje kwenye kanisa langu. Kwa kwanza kila mmoja ana imani yake. Ila ni hili fundisho la kuchinja Pasaka. Yaani wasijifungie ndani wao kama wao wakala, wakati kuna mtoto ombaomba yuko nje au kuna nyumba ya jirani unajua kabisa hawa maisha yao yako vizuri. Na unaelewa hivyo. Wasijifungie kwenye mageti. Target yangu ni watu waelewe kuchinja ipo. Luka 22:17 Yesu amechinja na akafanya sherehe. Pasaka ni sherehe. Kwa hiyo wawaone yatima, wawaone yatima, wawaone masikini, wale pamoja na masikini. Hiyo ndo muhimu. Sisi tutafanya, lakini na wale walioko mbali, walioko mikoani hawawezi kuja, basi wafanye kwa sehemu yao. Kwa sababu kiongozi wa dini ni tochi inayofika kila kona. Kwa hiyo mtu anaweza akawa Marekani akanisikia, anaweza akawa Canada akanisikia, akafanya hivyo. Akachukua mnyama wake akachinja, akamwambia Mungu, ninaomba nyama hii naitoa kwa yatima, mambo yangu yaende afanikiwe, lisikwame lolote, amen. Akaenda kwa yatima akashiriki nao, vitu kama hivyo. Yes. Anaweza akawa mtu anataka kujiua, nikamwambia usijiue, kuna hiki na hiki na hiki, akaacha kufanya maamuzi ya kujiua, akaendelea kuishi. So watumishi wa Mungu, Mungu ametupa. Unaposikia mtumishi wa Mungu, maana Mungu anakuwa ameweka kitu ndani yake. Yaani mimi sina utofauti na wewe kwa chochote kile. Yaani sifa zote ulizonazo wewe na mimi ninazo, na nilizonazo mimi na wewe unazo. Lakini kuna kitu mimi Mungu amefanyaje? Amezidisha. Yaani kuna, ndio maana mtumishi wa Mungu huwezi kusema anatumia ujanja ujanja. Kwa sababu mimi kanisani kwangu nina maafisa.
Sawa?